Lakini mimi nataka niseme jambo moja tu hapa sana, nataka nizungumze na waandishi wa habari. Ninyi mna uwezo mkubwa sana, waandishi wa habari. Leo hii watu waliokuwa vijijini kule, taarifa unaipata kupitia ninyi waandishi wa habari kwa haraka zaidi kuliko mtu mwingine yeyote. Mkiamua kutumia vyombo vyenu vizuri kwenda kuhamasisha Watanzania kuhakikisha tunajaa katika uwanja wa Taifa, inawezekana. Leo hapa waandishi tuliopo, maiki zinafika 50. Kila mwandishi akasema mimi nabeba jukumu kuhakikisha na kwenda kuwashawishi Watanzania 1000 waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi nafikiri uwanja huu unajaa. Na kuna muda mwingine ziko baadhi ya nchi waandishi wa habari linapokuja katika swala la timu ya taifa huwa wanasema timu ya taifa ni mali yao. Mimi nafikiri ifike muda nanyi waandishi wa habari wa Tanzania mseme timu ya taifa mali yenu, mpambane kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa. Huu uwanja unachukua watu 60,000, 60,000 tu, ambao ukienda kwenye takwimu sahihi za Dar es Salaam kuna watu zaidi ya milioni 8 Dar es Salaam tu. Maana yake tukiamua kufanya hamasa ya kweli, tukaenda kushawishiana Watanzania tuje kutoa support juu ya timu yetu, watu wa Dar es Salaam tu tuko tayari kujaza uwanja kuliko mtu mwingine kutoka katika sehemu nyingine yoyote. Leo Ali amesema hapa, mimi ambayo namsupport katika hili. Tukiamua kuanzia leo, atulia. Tukiamua kuanzia leo, mainfluencer wa timu sisi pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kauli yetu ikawa moja kuzungumza, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naamini siku hiyo ya Ijumaa saa 4 mageti ya tayari yanakuwa yameshafungwa, Watanzania wameshajaa.
Sahihi.
Leo hii tunapenda sana story za mambo mengine. Ali amesema hapa, jukumu letu libaki kuwa moja tu, moja tu. Kuna mwaka tuliwafunga Burkina Faso hapa, wakati ule wakina Erasto Nyoni, akina Yvonne Mapunda, wao walikuwa wanasema moja ya sababu ukiachilia uwezo ni historia ambayo kila wakikutana kwenye korido, Erasto anamwambia Yvonne Mapunda, unajua jukumu lako? Anaambia najua, kuhakikisha nikae golini mpira usifanyaje? Usipite. Nasi waandishi wa habari na pamoja na sisi na mashabiki, jukumu letu liwe hili moja tu. Tukikutana kuna muda mwingine hata salamu tuzisahau kidogo. Eh bwana, wewe vipi? Ambia mimi Ijumaa nakuja katika uwanja wa Benjamin. Na wewe je, nakuja. Kwa hiyo